Vitu yani hivyo andikeni kabisa mliopo hapa. Lazima tuwafilisi vile vitu tutakapoingia madarakani. Hatujaingia leo au kesho, lakini lazima wafilisiwe. Anti G, wewe ni moderator hapa, lakini nashangaa upigi nyundo. Anti G ni moderator hapa. J ni moderator. Nimemuongeza Beta hapa na yeye nikakuta tena na urafiki na nani na huyo mpuuzi tuliyomtoa. Tuendelee na mada. Jamani, tunataka tufanye hii mada mmeisikia ya kuhusu Kikwete ameiba trilioni za pesa mpaka na mademu anawajengea majumba. Umeona? Na mnamjua yule mzee amezaazaa na watu wengi, wakina mpaka wakina Vicky Kamata wale. Yule wa Mwanza yule. Si amezaa naye yule. Mimi nakumbuka hata wakati niko mdogo mdogo alikuwa na demu mmoja pale kule Kilimahewa. Yaani yeye amevuja sana mapesa. Lakini watu bado mnakuja hapa mna comment kuwatetea tu. Angalieni kama leo CNN wameonyesha namna Watanzania walivyonyanyaswa, walivyopigwa bunduki, mpaka yule mama akapigwa bunduki. Tena Abiri, hebu tu kabla hujaondoka, hebu tuelezee ile risasi iliyopigwa kwa yule mama yenye nchi nne. Ile risasi inatumika kwenye vitu gani wakati amepigwa mwanadamu? Nadhani mmeiona ile risasi kwenye satellite. Labda unaweza ukawagusia watu kidogo, ile risasi iliyompiga mama yule ilikuwa ni ya aina gani, ni inatumika matumizi gani mpaka amepigwa yule mama wakafumua mpaka yule mtoto wa tumboni. Alikuwa na mtoto wa miezi 3 tumboni. Karibu Abiri. Abiri upo au mmesikia? Au okay.
Yeah, nipo.
Karibu. Umelisikia swali? Mmesikia? Mmeona ile yule mama amepigwa risasi. Abiri anasema ile risasi wameiona ina nchi nne kwanza, ile risasi ni ya nchi nne na namba za risasi zinajulikana, na imepigwa risasi ikafumua hadi mtoto wa tumboni. Alikuwa na mimba ya miezi 3. Umeona? Kwa hiyo angalia ndugu zetu walivyokufa. Wamekufa kweli kweli. Kwa hiyo sasa tuwe na machungu ya kutoka tarehe 9, kwa sababu kisheria ukiwa askari kisheria, mtu akishakupa mgongo haina haja kumpiga tena, sababu amekupa mgongo, ina maana hawezi kukudhuru. Sasa hebu shangaeni, askari wa Kitanzania anampiga tena mama sababu ameshampa mgongo, alafu nakuta li mtu lina comment, mbona anapigwa huku kashikilia fimbo? Hebu mfikirie mtu anaye comment hivyo. Sasa nyewe mlikuwa mnataka yeye akae tu. Sasa wewe utalinganisha fimbo na nani na fimbo na bunduki na risasi? Yaani sisi wa Tanzania si tukoje? Yule mama ameonewa tu kwa kifupi, kwa sababu alikuwa anaenda kudai haki, sio kwamba alikuwa anaenda kufanya fujo. Ile fimbo kashika tu, kwani maandamano mbona tunaona nchi zote watu wanashika mawe, wanagonga, wanawaponda wale maaskari, wana mangao. Kwani Morocco mbona wameandamana na wamechoma mabenki, mbona hatujaona watu wamefuatwa majumbani wakauliwa? Hawa hapo Nepal wamechoma nyumba ya waziri, na mmeona watu wanafuatwa majumbani. Sana sana tumeona video kule Nepal wa majumbani wanawafungulia maaskari wanajificha. Hamjaona? Tafuteni kwenye YouTube. Lakini sisi eti sisi ndio tunafuatwa na raia, tunafumuliwa mtu, tunatazama TV, unapigwa bastora, mtu sasa hiyo ilikuwa too much. Kwa kweli uonevu ulikuwa mkali sana. Ni halali hawa waingilie watu wengine wanapoona. Sasa Abiri anawaambia, akiwaonyesha je zile picha, akiwaonyesha ile video ya huyo ambaye yuko na Mama Samia. Yaani binafsi amemuona anatumia machine gun, anaua watu waliokwisha surrender. Na bado yuko kazini. Na wakati kwani hawasikilizi live? Si wanazisikiliza hizi live? Kama wangekuwa wazisikilizi BOT, mbona wamesikiliza sasa hivi wamekanusha huko? Ina maana wanasikiliza.
Wanasikiliza live. Naona Abiri kama nani wanamzuia zuia kupanda. Yupo hapo, kila nikimpandisha inashuka. Yaani kwa kweli jamani, tuumieni mioyo yetu kwa sababu nchi inaibiwa. Umeona hawa kina Abiri wameihaki ile nani ya BOT. Kwa hiyo wametazama kila kitu kinachofanyika mle. Wamekuta Magufuli hajaiba kabisa. Lakini kuanzia utawala wa Kikwete kaiba kweli kweli, yeye na Lowassa. Wameikung'uta kweli kweli nchi. Sasa fikirieni saizi hawapewi tena pesa. Hawapewi tena pesa. Hebu fikirieni, wataishije saizi? Hawapewi tena pesa. Kwa hiyo jamani, tu nani tarehe 9 tutoke wengi, hii kitu isiwepo tena, isijitokeze tena. Watatoka tu madarakani, watatoka. Lazima watoke. Lazima watoke. Tukitoka wengi tukaweka maandamano yasiokuwa na kikomo, watatoka.
Anko Summer,
Naam.
Anko Summer, naomba niongezea hapo kwenye mabango. Baadhi ya raia ambao mnahisi mtakuwa hamwezi kuandaa mabango mtakuta eneo la tukio. Kwa hiyo baadhi yenu msijali, ni muhimu, lakini kama mtakuwa hamna uwezo wa kuandaa mabango, mtakuta sehemu ya tukio mabango mengi tu ya English pia Kiswahili mtayakuta. Ya nilo tu.
Jamani, mabango mtayakuta, mengine atakuwa yameandikwa tu na manira, watu wameyazungusha tu kwenye, wamefunga na rubber band. Naona Abiri wanamzuia kupanda, nikiweka invite inakataa. Naona wanasumbuka sumbuka tu.
Anko Summer, je, kuna uwezekano wa kutuma automatic SMS kwa Watanzania wote kuhusu maandamano ya Disemba 9? Ile swali la mtu mmoja anaitwa Adiafi Anujaki. Mjibu kwanza huyu.
Ndio tulikuwa tunamsubiri ajibu nani hapa. Unaona kila akitaka kupanda, kwa sababu alikuwa anataka apande hapa malizia age ili tufunge.
Naona akasema umenipandisha, umenitumia invitation, umeniinvite.
Naona nilikuwa nambonyeza Abiri nikakukosea nikakubonyeza wewe. Unaweza ukatoa na yako machache hapo, sio mbaya.
Sawa, yani swala ni mabango kwa sasa hivi, swala ni mabango tu, tumeshapata majibu na kuna jana wakati tulipomaliza live kuna vitu tulikuwa tunajadiliana kwamba kuna hizi global funds zinazopata misaada kutoka United Nation, Umoja wa Mataifa, ambapo tumepanga kwa watu wa Dar es Salaam kuelekea huko. Kwa hiyo pia si vibaya tukaachana labda kwa mawazo yangu, lakini na kuna baadhi ya watu ambao wengine kama nilivyosema kwamba labda tukaelekea huko kwenye hizo tunasema hizo global fund ambazo zinazopata support kubwa kutoka Umoja wa Mataifa ambazo zipo kila mikoa hizo organization. Kwa hiyo tukafika pale, kwa hiyo tutakuwa tukafika pale katika hizo ofisi zao, mwisho wa siku watakuja tu kutusikiliza kwa mimi, kwa watu ambao wanapata wasiwasi na hasa watu wa mikoani. Kwa hiyo kikubwa swala la mabango, nimekusikia kaka Summer umesema watu watayapata sehemu ya tukio, lakini pia kuna umuhimu watu wakaandaa mabango kwa sababu italeta picha ambayo mwingine anaweza akalemaa, na unatujua sisi wa Tanzania, akaona ah, bwana mimi kuna haja gani ya kuandaa bango na wakati nitayakuta huko, ikawa tukategemea yale ambayo yako huko, mwisho wa siku yakawa machache. Kwa hiyo ni heri kila mmoja akaandaa bango, baandaa bango ambalo ujumbe wako unaona kabisa hii message itafika kwa lugha yoyote, lakini hasa ni vizuri sana zaidi tukaandaa kwa lugha ya Kiingereza kama utakuwa una uwezo nayo, Kiswahili, Kiingereza, ambazo hizo ni lugha kuu za mawasiliano ambayo tunazitumia katika nchi yetu. Kwa hiyo Mabango yawe ya kutosha, tutokeni kwa wingi. Kikubwa sasa hivi kinachotakiwa ni ushawishi na kupeana taarifa. Yaani sio kwamba uko hapo unapata taarifa unakaa nao mwenyewe. Unapofika kwenye hizi live kama unaona, yani unatakiwa kwanza unashare na watu wengine ili watu waje kusikiliza. Jengine tunaendelea kuzungumza na ndugu zetu ambao wengine hawana smartphone, ambao wengine hawajui chochote, wanajua mambo yanayoendelea, lakini unakuta hii mikakati wengine hajui. Kwa sisi ni jukumu letu kutoa taarifa. Una uwezo wa kuandaa vipeperushi, andaa. Una uwezo wa kuandaa vipeperushi hivyo kuvimwaga mitaani, wengine kuvibandika sehemu mbalimbali, taarifa zifike. Na tunaongeza kabisa kwenye vile vipeperushi tunavyoviandaa kwamba kama tuseme, tunasema kama umuhimu au ama noti ama sijui kuna kitu ambacho tunaongeza ni kama vile ni message, yani mtu aelewe kwamba kwa nini kuna maandamano, kuna ya utofauti kati yaliyopita na ya sasa, kwamba tunaweka pale labda kwa kuzingatia kutakuwa na ulinzi, tutakuwa na ulinzi wa kimataifa. Kwa hiyo kuna mataifa, mashirika kadhaa ya kimataifa yatakuja yatatulinda, na vile vile kutakuwa na ulinzi wa satellite. Satellite itatumulika kwamba hakutakuwa na tukio lolote baya ambalo litafanyika kukiuka haki za binadamu. Kwa hiyo mwingine akisoma vile atakuwa anaelewa kumbe itakuwa kumbe namulikwa, kuna kamera, kuna vipi. Kwa hiyo tuwekene hivyo, kwa sababu tumeona hata kwenye ripoti ya CNN na maripoti mengine wanaona kabisa wanatumia zile satellite. Kwa hiyo tukiwaambia watu kwamba kuna satellite pia itatumika kutumulika sisi, yani kwa msisitizo zaidi kwenye maandamano yetu. Kwa hiyo watu wataelewa kwamba hapana, kumbe nikitoka vyovyote vile wahalifu wataonekana. Na vile pia Kaka Bila alivyotuambia kwamba tujitahidini kuwa na simu kwa ajili ya kupiga picha kwa mtu yoyote ambaye au askari ama wengine watavaa nguo za kiraia kwa ajili ya lengo la kama kujaribu kudhuru watu, tunawapiga picha kwenye sehemu zao za macho, kutuma hizo sehemu ambayo yeye kasema kwamba atatupa mawasiliano ya kuweza kutuma hizo picha, basi mwisho wa siku waweze kukamatwa. Kwa tunaona kabisa kwamba huu ni mwaka wetu na Mungu yuko upande wetu na tutashinda. Kikubwa tutakiwe kukata tamaa, tuachane na hizi propaganda nyingine zote zitakazokuja kati yetu, hata itokee trendi, kwa sababu sasa hivi tumechafua mitandao yote. Sasa hivi ni sisi ndo tunaotawala TikTok, Instagram na kokote huko, mitandao yote tunasikika sisi. Yani tumeiteka, hamna wasanii wanaoongea, hakuna mipira, hakuna chochote. Nadhani wenyewe mnauona nchi jinsi ilivyovimba. Kwa hiyo tumeshika, yani nchi tumeishikilia sisi wananchi. Kwa hiyo tuna uwezo, yani ushindi upo, ni sisi wenyewe tu kuto kurudi nyuma na kuto kuvunjana moyo. Kwa sasa hivi tunachotakiwa, hata kama watakuja na trend yoyote ile, kuna matukio mengine hapa wanakaa, unajua watu bado hawatakubali kushindwa, kama vile ambavyo unaona marehemu anavyotaka kukata roho.
Okay. Okay, Zawadi, tuachie na hao wengine.
Tusivipe nafasi. Kaka Sama, namalizia.
Okay.
Tusivipe nafasi, tusivipe nafasi.
Okay. Wape na kina Jane na wenzao.
Yeah. Haya, asante, asante kaka Sama, tutaonana baadaye kule kwenye live ya C6.
Okay.
Haya, poa.
Karibu. Halo, nyie ndio nyie watembeza njugu. Sasa mbona mnaniangusha J na Auntie G?
Tembeza Uncle Sama, sema message ni nyingi sana kwa wakati mmoja. Tunatembeza.
Njugu zinaenda vizuri?
Tunakwenda vizuri, yani kazi ni moja, yani ni
Kaka Sama,
Njugu zina J, njugu zinatembea lakini
kazi moja.
mimi nimetembeza njugu ndugu yangu, sema huu unioni, yani sijui kama anakuwa mweusi.
Unajua hamtuoni, lakini tunatembeza njugu kweli kwa sababu message ni nyingi sana.
Kwa sababu nimeshangaa Kirusi kipo sasa, ndio maana nimewatafuta niwapandishe.
Sasa unajua mimi nilipoona tag zinatembea kwamba Lioness nikafikiri huenda ni Lioness mwingine, kumbe ni yule nayefahamu ashakuwa kirusi kumbe.
Kawa Kirusi, si mimi mwenyewe kanishangaza hapo. Kawa Kirusi.
Damn, hatari sana.
Kawa Kirusi. Tembeza tu. Wewe ukikutana hata na nani, hata ukikutana na mama yako mdogo, piga njugu.
Njugu kabisa, ili mradi akiwa msaliti anakula nyundo.
Yaani wewe, mi hata mama yangu mzazi nikiona na Samia, njugu tu.
Njugu kabisa. Mimi nipo active na niko mara nyingi sana pasema unioni tu.
Basi hamna na
Sema mara nyingi usomi comment ndugu yangu.
kumbe ulinzi upo.
Yaani wewe unaongea, kaka Sama unaongea, sisi tuko chini huku, watu wanasema sijui yani tunatembeza, sema message ni nyingi sana.
Upo sana.
Basi kumbe wakina Mafere mpo.
Sana sana. Mimi Wambura. Mimi si Mwafe, mimi Wambura. Haya bana.
Okay. Wambura na Mafere wanafanya yao huko.
Jamani, tunaendelea kidogo kwa sababu wanaona wanamzuia kupanda, sijui ni sababu gani, maana kila nikimuinvite hapa inakataa, lakini alikuwa kuna jambo anataka kutuambia afu baadaye akapumzike ili kesho aje na vitu vingine vipya. Naona inakataa, kila nikimuinvite inakataa. Naona itakuwa leo nondo alizozitoa leo, hizo nondo alizozitoa leo Kikwete hatolala. Ni vitu vya ndani sana, lakini nyinyi hamwezi kujua tu. Hamwezi kujua tu, lakini ni vitu vikubwa sana. Basi tuendelee na maswali maswali hapo ili tu kama atajaliwa kupanda, asipopanda tutaangalia hata kesho na yenyewe ni ipo siku. Haya, mliopanda hapo, nani Abu, fungua maiki utoe maoni yako dakika 2. Nadhani umesikia habari ya leo ya kuhusu Kikwete anahonga hadi madem na nini kwa matrilioni ya pesa, na mmesikia pesa Mama Samia ametumia trilioni 3, watu watatu tu wamezigawana, ambazo ni sawa na bajeti ya nchi nzima.
Ya, asante kaka.
Alafu nyie mmekaa huku kila siku tu mnasema amani amani. Karibuni.
Asante kaka Sama. Mimi niliomba request muda mrefu sana, lakini nitaka nizungumze na Habil, lakini nadhani maswali yangu yameshajibiwa muda mrefu sana.
Mko wengi, yani request karibia sijui 1000.
Kwa hiyo asante, naomba tu nishushe.
Sasa kuzimaliza ngumu. Na mimi naenda na donoa mmoja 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 mmoja.
Ni kweli, asante sana. Mimi nishushe.
Unaweza ukaongea hapo, yupo hapo chini anasikia.
Masuala ya BOT nadhani tayari kuna mwenzetu aliuliza mwanzo kabisa pale, kwa hiyo nishajibiwa, kwa hiyo hakuna tena shida na
BOT ameshajibiwa yeye.
asante sana kakangu.
Okay, Abu. Okay. Asante. Karibu nani hapo anafuata? Uhuru.
Kaka Sama, mimi nishushe ili watu wapate nafasi. Mimi niko chini na kazi yangu.
We ngoja nikushushe ukatembeze njugu. Alafu tukawazike ununio, alafu tumulikwe na satellite.
Msele, niko chini. Ununio.
Tumulikwe na satellite. Karibu D.
Asanteni. Asante Sama, mimi nilikuwa na
Uhuru, sole Uhuru. Karibu.
asante. Mimi nilikuwa na pendekezo.
Okay.
Nilikuwa najaribu kuchunguza hili jambo ambalo sasa hivi kuna watu wengi.